Yaani Bernard Morrison akugaragaze, nani tena, sijui bodi ya ligi wakugaragaze, TFF wakupige chini, Morrison akupige chini, Ahmed Ally akupige chini. Yaani kwanza kesi ya Ahmed Ally msingi wake ni nini? Yaani huyu mwanasheria, kesi ya Ahmed Ally msingi wake ni nini? Ndio yale yale unakubali kupeleka kesi kasi wakati hujapita kwenye madaraja. TFF wana kamati tatu, wana nidhamu, wana maadili, wana rufani. Waswahili wanasema muungwana akivuliwa nguo anafanya nini?
Anachutama.
Simon kafanya nini?
Sasa umeona amechutama.
Hey, simple tu. Yaani muungwana akivuliwa nguo hutakiwi kumkimbiza aliyekuchukua nguo zako.
Sababu utakuwa unakimbia mtupu.
Hey, pendulum zitakuwa nje. Kwa hiyo lazima uchutame, usubiri waje wakuje kukustiri. Kwa hiyo yeye ameamua kwamba kwa nafasi aliyokuwa nao kama kiongozi wa wanasheria, yaani imagine yule alikuwa kiongozi wa wanasheria ndani ya Yanga, Simon Patrick, na lazima uanze neno advocate.
Yaani Simon Patrick ilikuwa yani jopo la mawakili wa Yanga lilikuwa linaongozwa na Advocate Patrick Simon.
Huyo ndo alikuwa gwiji wa utatuzi na udadavuzi na uchanganuzi wa sheria ndani ya Young Africa.
Kwa wewe unavyoona alitosha kuwa ufafanuzi, udadavuzi kama ambavyo unasema ndani ya Yanga katika mashauri kadhaa yaliyopita, alitosha?
Kutosha alitosha, sababu alimpa nafasi, lakini majukumu yaliyopewa hajatimiza. Ndio maana nikwambia kwamba muungwana akivuliwa nguo anachutama. Kwa Simon Patrick ameona kabisa kwamba hapa wananitukanisha hapa, mimi nifanye nini? Niondoke. Kwa hiyo Simon Patrick kaondoka, kajitoa mwenyewe, hajaambiwa jiuzuru, hajaambiwa toka, hajaambiwa chochote. Wala kuna shabiki yote Yanga amesema kwamba ondoka? Yeye mwenyewe kasema bana, mimi nitabaki kuwa mwanachama mtiifu.
Lakini utiifu wake tumeshuhudia kesi kadhaa zikipelekwa kwa sehemu mbalimbali. Bernard Morrison pale TFF alikuwa anakuja na mabegi makubwa kweli kweli, lakini alirambishwa mchanga na BM na mwisho wa siku watu wakaanza kumuita ni mwanasheria Bernard Morrison. Kesi kadhaa ameshindwa, ikiwepo ya issue ya Kagoma imeshindikana na mikataba baadhi, ameonekana kufeli mwanasheria huyu wa Yanga. Lakini leo hii anasema yeye anakuwa mwanachama mtiifu. Utiifu wake uko wapi kati sheria ambayo yeye ameisomea imeshindwa kuinufaisha Yanga?
Utiifu si unabaki tu kuwa mtiifu. Yaani ni mtu ambaye tunaita unakuwa obedient. Kiingereza hicho ndugu yangu, vocabulary hizo. Kwa hiyo anabaki kuwa mtiifu. Kwa akibaki kuwa mtiifu, manake atabaki kama shabiki ambaye atalipa ada za wanachama na vitu vingine, lakini kwenye issue ya sheria hapasi kujumuishwa kwa sababu ametoka kwenye hiyo nafasi kama kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kushindwa kwa kesi ndio hicho kilichomfanya yeye kuondoka, kwa sababu kesi imejirejea mara kadhaa. Mpaka kesi ya Ahmed Ally kamgaragaza.
Na Ahmed Ally ametamba na mwanasheria wake akwambia walikuwa watu hawa,
Ahmed Ally kamgaragaza. Yaani hadi kesi ya Ahmed Ally yaani unajua kesi, mimi sio mwanasheria, ila kitu kikitokea kikaita controversial, lazima mimi nilimwajiri mwanasheria aje anieleze bana, hivi hii si defamation hii, hajanikosea huyu?
walikuwa watu wawili. Ndio.
Kwa kama amenikosea kisheria tunafanyaje? Tufungue kesi. Unashauri, yani bosi anashauri bana, hii fungu wake tutashinda. Aha, hii asubuhi kifungu cha 3 ibara ya 12 tunatoboa hapa, vinatajwa vifungu pale, okay, twende. Sasa ukienda hujajikamilisha, unajua chuo cha uanasheria vipo na vinatofautiana, lakini uelewa na kutafsiri kanuni sio, yani wote wanasoma kitu kimoja, lakini uelewa, capacity ya kufikiria extra miles kwa kile ambacho mnakijadili. Yani hii si ni mic, si ndio? Tunaitumia kwa ajili ya nini? Ya kuzungumzia. Lakini kuna mwingine hii mic anaweza kaitumia kama sehemu ya kutangazia. Sawa? Yani kuweza kufafanua vifungu ni uwezo wa mtu binafsi. Yani vile ambavyo Mungu kamjalia kwamba hili neno tunalipelekaje, hili neno lina maana gani, kati ya na na ni kuna tofauti gani? Yani Juma na Juma ni maana tofauti. Ukisikia Juma na ni kiunganishi, Juma ni hiki kinawakilisha kwamba Juma huyu Atakuwa ni mtu fulani. Kuna ndo sheria hizo. Sasa kama Simon Patrick alikuwa anashindwa kutofautisha ni na na, anafanya nini Young Africa?
Kwa unaona kabisa kwamba Yanga kwa wewe unavyoona kwa wanasheria unaona kama wampate kama Kibatala hivi.
Ah, sijui. Wao ndo wanajua. Wao ndo wanajua. Wao ndo wanajua. Mimi sio mwanasheria.
Maana najua katika stori zako mbalimbali ni mmoja mwanasheria ambao unamuhusudu Kibatala.
Ah, no, mimi napenda kufuatilia vitu ambavyo naweza nikaona okay, hiki kilikuwa hapa, kimeishi hapa, mwisho wa siku kimefanikiwa kufikia pale. Kwa hiyo hata Simon Patrick sio mwanasheria mbaya kama watu wanavyofikiria, ila kwenye soka hajatosha. Soka linahitaji mtu, yani unajua ushamuona fundi wa saa poteza labda mshale wa sekunde, hauoni wa saa fulani, anabidi atafute hata microscope waitafute.
Alafu kwa yuko makini. Ndio maana nimekwambia hivi, Passion kwa mtu kama Kibatala ukimwangalia angalia pale Jangwani anatosha.
Sasa sijui hao ni mambo yao.
Kwa mashauri kadhaa ambao wewe umeyafuatilia.
Hao ni mambo ya Yanga sasa. Mambo ni mambo ya Yanga, kutafuta tena kiongozi mwingine wa sheria wamweke pale. Wamweke pale awasaidie, kwa sababu niliona hapa hata mkongwe Alex Mgongolwa pia alikuwepo pale kwenye sheria.
Yeye mwenyewe toka Kapa.
Watu watano. Sasa yule kuna top yuko juu kaka. Yule Simon Patrick ndo head of advocates za Young Africa pale. Sasa wewe unazungumza nini wakati anazungumza head bana, hii tusipite hapa tupite huko. Kwa huenda hata yule Alex anaweza kufanya kazi nzuri, hata wengine pia ambao wanaweza kufanya vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ni hivyo tu. Yaani yeye hakutosha kwenye mpira.
Hakutosha.
Hakutosha kwenye mpira.
Patrick Simon.
Yaani Bernard Morrison akugaragaze. Nani tena? Sijui bodi ya ligi wakugaragaze, TFF wakupige chini, Morrison akupige chini, Ahmed Ally akupige chini. Yaani kwanza kesi ya Ahmed Ally msingi wake ni nini? Yaani huyu mwanasheria, kesi ya Ahmed Ally msingi wake ni nini? Ndio yale yale unakubali kupeleka kesi kasi wakati hujapita kwenye madaraja. TFF wana kamati tatu, wana nidhamu, wana maadili, wana rufani. Kote mwanasheria unashindwa kujua hivi vitu. Maanake umedharau hizi.
Na mshauri wa uongozi wa Yanga kwa mwanasheria wao ni Patrick Simon.
Ndio maana hata CAF amekurudisha. Sio mshauri.
Ni mwanasheria wao, si ndio?
Yule ndio head.
Anawaambia wa viongozi twende huku.
Hujaelewa kitu gani? Yule ndo gwiji wa sheria Yanga. Ndo alikuwa gwiji. Maana kwa ndio maana nakwambia baada ya kufeli ikabidi achutame. Bana, mimi tabaki mtiifu kwenye hii klabu. Yaani msimnitoe, ila nitabaki mtiifu.
Mtiifu.
Hata ukichukua mashabiki wa Yanga sasa hivi ukiwauliza, hawana, yani hawakuwa wanampenda kwa sababu wamefeli kesi nyingi
Sawa na mimi. Namna kitu kigumu kama kugaragazwa na Simba. Kupiga nje ndani.
kwenye kesi hizo.
Tuonye kesi.
Hivi unajua Bwana Morrison walimtambulisha mechi ya Mwananchi. Na mwingine ni
Bernard Morrison.
Bernard, mashabiki kule Morrison.
Morrison Kitenge huyo.
Na dakika chuma kiko uwanja wa Magunia kinacheza ndondo kipindi hicho. Unapojua uwanja wa Magunia, nitakupeleka siku moja ukacheze cheze mpira pale.
Naujua vizuri sana.
Chuma kiko pale.
Bwana mimi ndugu yangu mimi nikushukuru.